Baada ya taarifa hiyo, sasa tunaelekea ukanda wa Pwani ambapo viongozi wa wanafunzi wa vyuo vikuu kutoka kaunti za Mombasa na Kilifi wameunga mkono ushirikiano kati ya Rais William Ruto na chama cha ODM. Viongozi hao wamekemea vikali njama zozote za kulemaza uongozi wa Daktari Oburu Oginga na kusema kuwa ushirikiano huo umeleta amani na maendeleo nchini. Vijana hao vilevile wametangaza rasmi kuunga azma ya Rais Ruto kurejea uongozini kwa awamu ya pili katika uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027.
I've watched with great concerns attempts within and outside the ODM party to undermine the party organs and structures and leadership. These attempts are out of ill will, bad faith, and meant to ensure that the ODM party scrambles. We equally know this is being sponsored by the enemies of our late leader, Raila Amolo Odinga. We are watching you. We reiterate that going ahead, we will not condone these schemers. We know you and your agenda is to scatter the ODM party and more so the broad-based working arrangement between President William Samoei Ruto and ODM. We want to state here in broad daylight that we have resolved to protect and support the ODM party, its leader, Dr. Oburu Odinga, and the entire leadership under the broad-based government.
We have emerged here to show you that we are supporting the Orange Democratic Movement under the leadership of Dr. Oburu Odinga, who is the party leader. We are supporting the broad-based government. If you are very keen, bila wivu, bila siasa mingi, if you look at Kenya today, you will realize the truth is the President, Dr. William Samoei Ruto, is working.
As youths, we stand firm, saying that as we are behind Dr. Oburu Odinga as our party leader.